Ndugu wananchi, na niendelee kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Albert Chalamila. Jana tulikuwa naye, amepata majukumu lakini baadaye ataungana na sisi tukiwa tunaendelea na ziara. Nimshukuru sana kwa ushirikiano ambao anaendelea kutupatia Wizara ya Ujenzi. Tukiwa na ziara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunapata ushirikiano mkubwa sana wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wetu wa chama, wakuu wa wilaya. Tunawashukuru sana. Tunaye mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni mdogo wangu Hanifa. Sasa kuna swala la takataka kuingia kwenye mifereji ya barabara. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Watanzania tuache tabia ya kufanya mifereji ya barabara kuwa dampo la takataka. Jambo hili linasababisha mafuriko kwenye makazi. Jambo hili linafanya maji yahame kutoka kwenye mifereji kwenda kwenye maeneo ambayo maji hayatakiwi kwenda. Kwa hiyo kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu jambo hili ni la Dar es Salaam nzima, ni muombe tushirikiane kuhakikisha kupitia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata wanasimamia jambo hili, na wale ambao wanakiuka utaratibu huu ambao sio wa kiafya wanachukuliwa hatua. Watanzania tupende kupenda usafi bila kushurutishwa. Kwa hiyo jambo hili niliache kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upo hapa Kinondoni. Unaona hali kama hii haipendezi. Hili sio dampo la takataka, lakini watu wameamua iwe sehemu ya takataka. Kwa hiyo jambo hili tulianzie kwenye mifereji ya maji, sio eneo la dampo la kutupa takataka. Lakini pia nielekeze TANROADS na mshirikiane na TARURA kusafisha mifereji yote, hasa maeneo ambayo madaraja na makarabati yanapita. Kipindi hiki cha mvua, makarabati yanapojaa maji yanatafuta sehemu nyingine ya kupita. Kwa hiyo operation ya kusafisha makarabati na madaraja iwe endelevu upande wa TANROADS na mshirikiane na TARURA katika kufanya operation hii. Lipo hitaji kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tufanye review ya barabara zetu na barabara ambazo tunarudia kuzijenga kama hii Mwaikibaki, design yake izingatie mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano pale Mikocheni Shoppers, kila mvua ikinyesha huwa panajaa maji. Kwa hiyo lazima design na namna ambayo tutajenga barabara izingatie hayo. Sasa kwa vile hatuwezi kufanya kipande kimoja, mwingine TARURA akajenga tofauti, TANROADS akajenga tofauti, nimeelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi amshirikishe mwenzake Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tuunde task force ambayo itashirikiana na mkoa kwa maana ya katibu tawala wa mkoa. Hii task force TARURA na TANROADS na mkoa tukubaliane mitandao ya barabara ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, network ambazo ziko TARURA na network ambazo ziko TANROADS, baada ya mvua. Maana ndugu wananchi, tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha njia na barabara zetu zinakuwa zinapitika, yani kunakuwa kuna passability wakati wa kipindi cha mvua. Kiangazi kitakapoanza ndipo tutaanza matengenezo ya kudumu. Na nitumie nafasi hii pia kuelekeza, nimeona kuna wakati wa kuziba mashimo haya kwa muda, wakandarasi wanatumia vibarua na vibarua wanakuwa wamevaa kanda mbili. Hiyo sio taaluma. TANROADS na TARURA, makandarasi ambao hawazingatii masuala ya afya na usalama wa wafanyakazi wakiwa kwenye majenzi wachukuliwe hatua. Ipo picha inatembea, kijana amevaa ndala yuko anaziba mashimo. Hii taaluma haielekezi kwamba vijana wavae ndala wakiwa wanatengeneza barabara. Kwa hiyo hata CRB na TANROADS kuweni wakali na tuchukue hatua kwa makandarasi ambao hawazingatii masuala ya afya na usalama wa wafanyakazi wakiwa kwenye majenzi.
Barabara hii inaanzia Morocco, Inaenda mpaka Kawe roundabout, alafu inaenda mpaka ile roundabout ya kwenda Wasani mpaka Africana. Hiyo ndio lot 1. Lot 2 kuna hii leg ya kuanzia Kawe roundabout inaenda mpaka Lugalo kuungana na nyumba ya Moroti. Alafu kuna hii inaitwa Rose Garden ambayo inaanzia pale kwa Mwalimu inafika mpaka Kijitonyama. Urefu wa kutoka Morocco Kawe roundabout mpaka Africana ni kilomita 11.7. Alafu urefu wa kutoka Kawe roundabout kwenda Lugalo ni kilomita 2.53 na barabara Rose Garden ni kilomita 2.1.